Unatazama EAGT Mashujaa Media.
Haleluya, ndugu watazamaji wa EAGT Mashujaa TV. Tunaendelea na semina yetu. Leo ni siku yetu ya tatu ambayo inafanyika hapa Mashujaa EAGT, na kwa kweli kuna shuhuda mbalimbali ambazo watu wanaendelea kuzipata mahali hapa, na natamani tuweze kuwapata wawili watatu waweze kuelezea namna gani semina hii inawabariki na namna gani ambavyo wanabarikiwa na wanapokea kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha semina hii. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Amina. Unazungumzaje kwa habari ya semina inayoendelea mahali hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, semina ni nzuri sana, tunajifunza mambo makubwa sana kwa kweli. Mungu anaweza akatuinua akatutoa katika sehemu ya chini na kupeleka sehemu ya juu na tukafanikiwa. Tunaona watu wengi wanafanikiwa, lakini tumejifunza kwamba kuna kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu.
Amina.
Kwa mtumishi wa Mungu ametufundisha zile njia za kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu, sio kutegemea ushirikina, sio kutegemea uchawi, lakini tukifuata kanuni za kimungu tunaweza tukafanikiwa na tukawa watu wakubwa sana.
Amina.
Amina, amina,
Amina. Na unawaambiaje watu ambao wanaendelea kutufuatilia EAGT Mashujaa TV kwa habari ya semina inayoendelea mahali hapa? Maana leo siku ya tatu na tuna siku kama mbili zimebaki.
amina,
Unawaambiaje ambao hawajakuhudhuria hata siku moja kwa habari ya semina hii?
amina. Kwanza nawapa pole sana watu ambao hawajahudhuria, wamekosa vitu vingi sana, lakini sio mbaya sana, wanaweza wakaendelea na mafundisho yapo mtandaoni, wafuatilie chaneli yetu, wafuatilie.
Amen.
Kuna mafundisho mengi ambayo mtumishi wa Mungu amefundisha, kwa wafuatilie, yani wasichukulie kawaida, wafuatilie, watajifunza vitu vingi sana sana sana. Wafuatilie, watajifunza mambo mengi mengi ya msingi ambayo tumejifunza katika semina hii.
Amina. Ndugu watazamaji, huyu ni katibu wa kanisa, anazidi kualika kwamba tuendelee kuhudhuria kwenye semina hii ambayo inaendelea hapa na kufuatilia kupitia chaneli yetu ya EAGT Mashujaa TV kwamba kuna mafundisho ambayo yanaendelea kuwekwa kwenye chaneli zetu kwa Facebook, WhatsApp, TikTok na YouTube, kwamba kote tunaendelea kupost mahubiri ambayo mtumishi anafundisha hapa. Na mtumishi, kuna semina kama hizi au mafundisho kama haya tunaona kwamba watu wakiandaa na wakiweka viingilio kwa habari ya kufundisha mafundisho kama haya.
Amina.
Unazungumzaje kwa habari ya neema hii ambayo tumepata Mashujaa?
Hii ni neema ya pekee sana kwa sababu mafundisho kama haya watu wanalipia. Yaani watu wanatoa hela nyingi sana wanalipia. Sio kawaida mtumishi kujitoa tu na kuja kutufundisha, ni bure, yani muda wako tu ni bure kabisa. Yaani ni neema ya Mungu, tumepata neema kubwa sana kanisa la Mashujaa. Sio kawaida. Semina kama hizo watu wanatoa hela nyingi nyingi sana, wanajifunza mambo kama haya, lakini sisi ni bure. Mtumishi ametoka huko mbali amekuja kutufundisha ni bure. Kwangu mimi yani sichukulii kawaida. Naona ni kwamba ni Mungu, Mungu, Mungu. Yaani Mungu ametugusa.
Amina.
Ametugusa sana. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Nikutakie maandalizi mema ya siku ya kesho.
Amina, amina.
Amina.
Nashukuru.
Amina.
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 Barikiwe.
Amina. Ndugu watazamaji, kwamba semina ni bure, hamna kiingilio, kwamba wewe ni jukumu lako tu kutoka nyumbani kuja mahali hapa ni kuanzia saa 10 semina inaanza, lakini ili uweze kuhudhuria kipindi chote bila kukosa hata kimoja, wahi mapema, ukae kwenye kiti cha mbele ili uweze kupata mafundisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu kupitia hii semina. Semina nzuri sana, tunawakaribisha watu wote kwa sababu ni semina ambayo inaelezea jinsi gani sisi tuliookoka na hata wale ambao hawajaokoka, jinsi gani unaweza ukaishi maisha ambayo utamtegemea Mungu na pia kwa kipato chako. Amina.
Amina. Na kuna mtumishi mmoja hapa namuona amekaa naye, tuweze kumuuliza mawili matatu, anajisikiaje au anasemaje kwa habari ya semina hii?
Kwa habari ya semina, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tumepitia wakati mgumu, namna ya kuanza maisha, namna ya kuanza biashara, tulikuwa tuelewi chochote, tulikuwa hatuna mwangaza wowote, lakini kupitia mtumishi wa Mungu, hakika Mungu amemleta kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ninachowaambia kwa yule ambaye hajahudhuria au hajafanikiwa kufika mahali hapa, basi afanye namna aweze kufika ili apate kile ambacho Mungu ametukusudia kukipata.
Amina. Umekuwa tokea siku ya kwanza ya semina?
Yes, nipo kuanzia siku ya kwanza na leo siku yetu ya tatu katika maisha.
Amina. Kuna mabadiliko gani unayapata kupitia semina hii?
Kwa kweli sema namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho tunafundishwa mahali hapa ni nadra sana, sijawahi kusikia vitu kama hivi, na naamini kupitia kitu hicho ambacho nafundishwa hapa, huko ninakoenda huko
Ndio.
Simalize yote.
Hello ndugu watazamaji, naona kuna watu wengi ambao tumewahoji na wameonyesha kwamba namna gani ambao wanabarikiwa na semina hii ambayo inaendelea Mashujaa EAGT. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu kwamba uendelee kutufuatilia na uweze kuja kwenye semina hii ambayo inaendelea Mashujaa EAGT, na Mungu ataenda kukubadilisha na kukutoa kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine. Utajifunza mambo mengi. Yawezekana unatafuta namna gani ya kufanikiwa au kuanza biashara. Kuna vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu anatufundisha mahali hapa kwamba utaweza kufanikiwa na kubarikiwa.
Unatazama EAGT Mashujaa Media.